One, two, three, four, five.
Mtoto Ivoni Chakachaka anayeonekana mchangamfu muda wote anaishi na bibi yake Santina Nziku mtaa wa Frelimo, manispaa ya Iringa mkoani Iringa. Ivoni analilia kwenda shule lakini juhudi za kutafuta shule zimegonga mwamba.
Jitihada za kutafuta shule bado tunaendelea. Shule yani inayolingana na yeye bado hatujaipata. Hizi za kawaida tunashindwa kwa sababu mara nyingi hawezi.
Bibi yake Ivoni, Santina Nziku, anaomba msaada hata wa baiskeli itakayomwezesha kwenda shule. Mtoto Ivoni alizaliwa bila viungo hivyo ana uelewa wa juu kwa kuwa sasa anaweza kuhesabu huku akiandika kwa kutumia mashavu yake na sehemu ndogo ya mikono yake.
Naomba Magufuli nisaidie shule niweze kusoma.
Mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Iringa, John Ndumbaro, amesema Ivoni ni kielelezo cha watoto wengi waliokosa elimu kwa ulemavu wao.
Moto hii ni kubwa sana kwa watoto wenye ulemavu. Katika shule nyingi hamna miundombinu ya wanafunzi wenye ulemavu. Shule nyingi ukiangalia zina ngazi, shule nyingi ukiangalia hazina vyoo vya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mwalimu mkuu kumpokea mtoto katika shule ambayo haina miundombinu ya walemavu inakuwa sio rahisi.
Akizungumzia miundombinu ya walemavu shuleni, afisa elimu wa mkoa wa Iringa Majuto Njanga amesema kwa kutambua hilo serikali imetoa shilingi milioni 400 kukarabati baadhi ya shule kukidhi mahitaji ya walemavu.
Kwa hiyo vile vifaa tukianalyze ni nini kinachohitajika cha kuweza kumsaidia ili na yeye apate maarifa. Unajua mara nyingine anakuwa amekosa vile viungo vingine, lakini bado akili anazo za kutosha na anaweza kuwa more creative. Tunamnyima fursa hiyo. Kwa hiyo wizara na imevalia njuga hilo swala katika mpango wake wa sasa hivi wa kwamba hakuna Mtanzania yeyote atakayeachwa nyuma kwa kupata elimu. Kwa hiyo wote hao wanashughulikiwa.
Pamoja na kutokuwa na miguu na mikono, Ivoni anayependa kuendesha ndege akiwa mkubwa anashiriki vyema kwenye michezo na wenzie. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.